Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Leo tunajifunza siri ya Yesu kuruhusu mapepo yaingie kwenye nguruwe. Leo tunajifunza siri nne au sababu nne ambazo zilimfanya Yesu Kristo aruhusu mapepo yaingie kwenye nguruwe. Sababu kuu nne za Yesu kuwatoa pepo na kuwaruhusu waingie katika nguruwe ni kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza, Yesu alikuja kuwatafuta watu na sio wanyama. Sababu ya kwanza, Yesu alikuja kuwatafuta watu na sio wanyama. Yaani mimi na wewe, watu na sio wanyama. Kumbuka sura ya mnyama kwa mara ya kwanza kabisa ilimwakilisha Shetani, na huyo mnyama tunayemzungumzia ni nyoka. Rejea Mwanzo 3 mstari wa 4 inasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaona, nyoka, mnyama, Shetani. Rejea Mathayo 23 mstari wa 33 inasema, enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Umeona, majoka wanazungumziwa ni watu, lakini walikuwa wamevaa sura ya nyoka alivyo na sumu ya kuharibu, kuua. Lakini rejea kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 2 inasema, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Nyoka anazungumziwa kama Ibilisi na Shetani, kuthibitisha kwamba nyoka mara ya kwanza ameingia duniani na akapata kibali cha kumdanganya Eva kwa kutumia sura ya mnyama. Kumbuka utu unamwakilisha Mungu. Kumbuka utu unamwakilisha Mungu. Mungu kwa mara ya kwanza amekuja duniani kwa umbo la mtu Adamu, na Adamu wa uzima ni Yesu. Narudia, Mungu kwa mara ya kwanza amekuja duniani kwa umbo la mtu, na mtu huyo ni Adamu, na Adamu wa uzima ni Yesu. Rejea Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 43 na 47 inasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha, na huyu Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha ni Yesu, kwa maana kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si katika damu na nyama. 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ambaye ni Adamu, sasa ni wa udongo, Na mtu wa pili atoka mbinguni ambaye ndiye Yesu Kristo. Alidhihirika katika umbo la damu na nyama, lakini alitoka mbinguni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akajitupia kwenye tumbo la Bikira Maria binivu, akatulia, akaanza kuvaa mwili wa kibinadamu, akakua, akaishi kama sisi, lakini alikuwa ni Mungu na ndiye Yesu Kristo. Sababu ya pili Yesu kuruhusu mapepo yawaingie wale nguruwe zaidi ya 2000, watu wakapata hasara waliokuwa wamewekeza pale. Mapepo yalimuomba Yesu na Yesu akatimiza ahadi kwa uaminifu wake. Sababu ya pili, mapepo yalimuomba Yesu na Yesu akatimiza ahadi kwa uaminifu wake. Wewe ndugu yangu, kama mapepo yamepata nafasi ya kuomba kwa Yesu na yakapewa kama yalivyoomba, mimi na wewe tunafeli wapi? Mimi na wewe tunafeli wapi kumwomba Yesu? Ameyapa kama yalivyoomba mapepo, viumbe walioasi na wakapewa hukumu na Mungu. Wewe ambaye bado una neema na rehema, una wasiwasi gani kumwamini Yesu Kristo, kumuomba akupe? Yesu, Yohana 14 mstari wa 14 alisema, ombeni neno lolote nitawapa. Neno lolote wewe mwenyewe utalichagua sasa. Maana neno la Mungu linasema kwamba kila mtu atakula kwa kinywa chake. Kila mtu atakula kwa kinywa chake, na mtu akipandacho ndicho atakachovuna. Yesu huyo alisema. Turejee Marko 5 mstari wa 12 kuthibitisha mapepo yameomba yaliyoasi kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ni Mungu, na akayapa kama jinsi yalivyoomba. Pepo wote wakamsihi wakisema, Marko 5 mstari wa 12, pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Yesu akatimiza. Yesu akatimiza, kwa sababu yeye ukimuomba kitu lazima atimize. Sababu ya tatu, Yesu ndiye muumbaji wa vitu vyote na nguruwe pia. Kuna watu wangesema kwamba Yesu alikosea kwa sababu aliwaruhusu pepo waende kwenye nguruwe, wakaingiza hasara mtu aliyewekeza mali pesa nyingi kwa nguruwe. Ukumbuke Yesu ndiye aliyeziumba zile nguruwe, lakini hata ndiye aliyeyaumba hayo mapepo japokuwa yaliasi. Kumbuka pia ndiye aliyemuumba hata huyu mtu aliyekuwa anatakiwa kupata uponyaji ili abaki kuwa huru kutoka katika kongwa la muovu Ibilisi Shetani. Tutapataje kujua Yesu ndiye aliyeumba vitu vyote? Tunarejea kitabu cha Isaya 66 mstari wa 2 kinasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Yesu huyo, Yesu ndiye Mungu. Lakini utajuaje hili neno kama ni la Yesu? Maana Yesu amekuja baada ya neno hili la unabii wa Isaya. Tunapata kujua kwamba haya maneno ni ya Yesu kupitia kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza na kuendelea, lakini tutasoma mstari wa kwanza, wa tatu na wa nne. Iko wazi sana, naomba unisikilize. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, vyote vilifanyika kwa huyo. Narudia ya mwisho, vyote vilifanyika kwa huyo, hata nguruwe na hayo mapepo na huyo mtu. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika, iwe mauti, iwe mapepo, iwe dunia, wala pasipo yeye, iwe hukumu ya mwisho, iwe kurudi kwake, amana tumeahidi atarudi. Pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Iwe kusulubiwa msalabani, alitamka naenda kufa, na siku tatu nitakaa kaburini, nitafufuka. Ni neno lake Yesu hilo mpendwa. Lakini tukienda mstari wa 14 ndo umefunga biashara zote. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Ni Yesu. Utukufu kama wa mwana pekee, kama wa mwana, lakini siye mwana atokaye kwa Baba. Yaani siye mwana, ni kama mfano tu yani. Lakini ili kuthibitisha Yesu ndiye aliyeumba, ukienda Wakolosai sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea unaeleza vizuri sana, lakini mimi nitakusomea mstari wa 16 tu. Inasema kwamba kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Yaani kwa njia yake, maana yake Yesu ndiye njia, lakini na kwa ajili yake. Vitu vyote unavyoviona vimeumbwa kwa ajili yake yeye Yesu, ili apate kutukuzwa. Unaona? Na sababu ya nne nayo ni ya msingi pia. Yesu alionyesha thamani ya mtu ni kubwa kuliko mali na vitu vingine. Alionyesha Yesu kwamba thamani ya mtu ni kubwa kuliko mali na vitu vingine. Ni bora kupata hasara mara 100 kwa ajili ya vitu hivi kuliko kupata hasara ya nafsi ya mtu mmoja. Ndo alichokuwa nakitaka. Na hili neno Yesu Kristo, kwa sababu ni neno, tumejua kila neno unalolitamka unatamka Yesu, pasipo yeye huwezi ukatoa neno lolote liwe la kuua. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 nasema kwamba mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Maana yake Yesu alithibitisha hili neno kabla ya kuja. Ukumbuke hili neno limekuja baada ya Yesu kwenda mbinguni na liliachilia katika ulimwengu wa roho kwa watumishi wake aliowachia Injili. Lakini hapa alithibitisha kwamba mtu ni bora, kwa maana ya kwamba usipompenda mtu unayemuona huwezi ukasema unampenda Mungu ambaye hujaweza kumuona. Kumbuka, nguruwe ni mali, hivyo mtu ni bora kuliko dhahabu, pesa, gari, shamba, nyumba na vitu vingine vyote unavyoviona vikiwemo na dhahabu. Mtu ni bora sana, thamani yake haipimiki, kwa sababu Yesu mwenyewe alikufa pale msalabani kwa sababu yangu na wewe, ili tupate kuokolewa, kwa sababu thamani yake ni kubwa sana. Hivyo okoa nafsi ya mtu kwa baraka zote za roho na mwili, nawe utabarikiwa sana. Baraka za roho na mwili ni zipi? Ni kumwombea mtu, hizo ni baraka za roho, apate rehema, kwa maana ya kwamba kama na madhambi asamehewe, na kumbariki hata kwa kinywa, hata kama hauna pesa. Lakini pia uliyejaliwa chochote unaweza ukambariki mtu kwa kumpa vitu vyako kadri Mungu alivyokujalia na yeye kadri ya mahitaji yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu, mpate kubarikiwa baraka zote za roho na mwili, na mpate kumjua Mungu tunayemwamini ni Mungu wa miungu yote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.